Majina mimi naitwa William Jahome. Nashukuru sana kwa Melissa TV kwa kutembelea hapa Mukuru kwa Reuben, bunge la Mwananchi.
Yes.
Yes, wa Kenya, mimi niko na maneno machache tu ya kuongea. Cha kwanza, maandamano. Nimeona maandamano ilifanyika jana Thursday. Nimeona watu wengi wamecondemn, watu wa maandamano wamechoma magari, watu wa maandamano wamevunja vitu za watu. Akina Mosiria wanalia, dustbin imevunjwa, imetupwa, imeuzwa kwa scrap.
Yes.
Sasa mimi nauliza William Samoei Ruto, uliahidi vijana 4 million jobs.
Yes.
I'm sorry, 4 million jobs.
Yes.
Mpaka leo hata job moja hujawahi peana. Ukiulizwa unasema vijana waende kwa affordable houses wafanye mjengo. Mwenye amefanya business management, amefanya human resource management, anaenda kwa mjengo kufanya nini? William Samoei Ruto, mtu amefanya education degree level, amefanya education diploma level, amefanya P1, unataka aende kwa affordable houses afanye mjengo?
Haiwezekani
Unaona kama unaharibu maisha ya huyu kijana So kitu imebaki William Samoei Ruto, ile kazi tunaweza fanya ni maandamano.
kabisa. Yes. Yes. Mwambie
Hakuna kazi nyingine William Samoei Ruto.
na hatufanyi mjengo.
Maandamano ndiyo kazi imebaki hapa Kenya ya kufanya, na tukienda maandamano ndio maandamano ikuwe successful.
Ndio. Yes. Yeah.
Lazima gari ya kanjo ichomwe, lazima gari ya polisi ichomwe, lazima vitu zivunjwe vunjwe.
Choma. Choma. Vunja.
Kama kuna supermarket iko wazi, vijana wajilee.
Yes. Kabisa.
So William Samoei Ruto, wacha kutuuzia uoga.
Kabisa.
Ya pili, nimeona watu wa ODM wanacondemn maandamano ya jana, ati wale ambao walienda maandamano jana wamefanya vibaya. Mwanzo nimeona mheshimiwa, yani His Excellency Raila Amolo Odinga anacondemn maandamano, lakini Raila Amolo Odinga tunakuheshimu sana.
Kabisa.
Unacondemn maandamano na wewe ndio ulitufundisha kung'oa reli, ulitufundisha kuregesha tear gas, ulitufundisha kurusha mawe, ulitufundisha kupanua barabara na kufungua barabara wakati mapolisi wamekuzuia.
Kabisa. Ndio. Alitufunza. Ndio.
So Raila Amolo Odinga, hiyo experience tuko nayo ulitufundisha, hatuwezi kaa kwa nyumba.
Mwambie. Yes. Haturudi nyuma
Maandamano kama iko, tunatoka kwa nyumba tunaenda maandamano.
kabisa.
Hiyo experience hatuwezi acha, tunalala nayo Kama ni maandamano iko, tunatoka tunaonyesha experience yetu.
Kabisa. Yes.
So Raila Amolo Odinga ulitufundisha experience mzuri sana.
Yes.
Tunataka watoto wetu pia waone experience, wachukue huko mbele pia. Kama serikali ni mbaya, wanaenda maandamano. So Raila Amolo Odinga, wetu tunakuheshimu, tunakuambia relax.
Yes.
Kaa chini, relax. Tuachie William Samoei Ruto, tumwachie William Samoei Ruto. Sisi kama Wakenya tupambane na William Ruto.
Pambane na yeye hapo sasa.
Kenya imeharibika kwa sababu tuko na ile serikali ya ovyo ovyo, serikali na yumba yumba, hawajui wanaenda mbele ama wanarudi nyuma, hawajajua.
Kabisa.
Sahii kuna huyu kijana wetu anaitwa Albert Omondi Ojwang. Albert ameuliwa na mapolisi na bado mapolisi wanabishana Central Police Station, ati wewe ndio inafaa uende kotini, wewe ndio inafaa ushikwe nini nini.
Yes. Kabisa.
My friend, kama raia angeua raia mwenzake, inachukua polisi dakika 10 kushika yule raia ameua mwenzake. Wakati Ian alipiga traffic police pale Kamiti Road akakanyaga, Ian alikuja akashikwa pale Jacaranda, Jacaranda ni estate hapo kwa gate na mapolisi, haikuchukua 1 hour. Na mbona hii maneno ya kuua Albert Ojwang inachukua muda mrefu na hii kitu iko kwa mkono ya mapolisi?
Haki itendeke.
So namwambia William Samoei Ruto, hii serikali yako watu wanalala, na sisi serikali yako kama watu wanalala, Sisi tunakuambia tunataka zile vitu ulitu promise, uliahidi vijana, ulisimama wewe unaita aibu William Ruto, unaambia akina mama ati utawaletea gasi ya 300 na 500. Mpaka leo wamama hawajaona gasi.
Kweli.
Ukiulizwa unakasirika.
Mwambie.
So sisi wa Kenya, sisi tutaamua. Uliambia mpaka kina mama utawapatia pads bure, wanafunzi wa shule watapewa pads bure.
Na saizi wanauza.
Sahii wananunua hizo pads bei ghali kabisa. So William Samoei Ruto, mimi nakwambia hii serikali yako umeshindwa kuongoza, na wewe ni one term president.
President,
Hapa kuna kubahatika. William Samoei Ruto, wewe ni one term president.
damn president, you better prepare earlier.
Asanteni sana Bunge la Mwananchi, huru kwa Ruben. Thank you very much.